Tauba Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Propaganda za Kizayuni zimefanikiwa kushawishi watu wengi duniani kuona kwamba wao wana haki kama Wayahudi kuwa katika nchi ile. Wamefanikiwa kuwashawishi viongozi wakubwa ambao ndio wanatoa maamuzi katika nchi za kimagharibi kwamba wao wana haki kwa mujibu wa kiitikadi na kihistoria kuwepo katika nchi hiyo, wakiwemo Wakristo hawa walokole, lakini wakiwemo Wakristo wanajiitwa liberal, yani watu ambao hawajiingizi, ni masekula, hawajiingizi na masuala ya dini, wenyewe wako wana fikra huru, nao vile vile wamekinaishwa katika misingi kama hiyo. Baadhi ya Wakristo leo wanaunga mkono kinachoendelea Palestina kwamba ni sahihi. Baadhi ya Wakristo wamezungumza katika vyombo vya habari, tunawasikia katika chaneli yangu, wamenijibu kwa wingi, wanaweka wazi kabisa. Kwa hiyo wanaunga mkono mauaji yale yanaendelea Palestina. Wanasema, wana hoja zao tatu. Wanasema hoja ya kwanza, Israeli ni taifa teule la Mungu. Ili taifa bwana limeteuliwa na Mungu. Kwa hiyo kila ninachofanya ni sahihi. Uwa watoto sawa, ripua hospitali sawa, uwa kina mama sawa, zuia vyakula visiingie kwa watu sawa, kwa sababu taifa limeteuliwa, ni taifa teule la Mungu. Sasa unalihoji vipi taifa teule la Mwenyezi Mungu kwa kazi inayofanya? Maana kama vile wametumwa na Mungu kufanya ile kazi. Hii ni itikadi inazungumzwa wazi, ndugu zangu, lazima tuwe wazi na tuielewe. Sababu ya pili, wanasema ile nchi ya wanaita Israel, Wayahudi walipewa na Mungu kwa mujibu wa Taurati, kwamba hii ardhi tumewapa Wayahudi, ni ardhi yao ya chakula cha asali sijui na nini, Kanaani hapo wamepewa Wayahudi tangu siku nyingi. Kwa hiyo wana haki kurudi pale na hakuna mtu yote anaweza akawafukuza tena, wana haki kuishi pale. Lakini sababu ya tatu inayoungwa mkono, wanasema Israeli ikisimama basi Yesu ndio atarudi kwa mara ya pili. Sababu hizi tatu zimekomba kundi kubwa kabisa la Wakristo kuwa ni wenye kusapoti dhulma inayoendelea kufanyika Israeli. Sisemi wote, kundi kubwa limekombwa kwa sababu hizo tatu, na zimejengeka katika misingi kama nilivyosema ya kisiasa na kiitikadi, kwa sababu Wakristo Wazayuni, na mnielewe vizuri hapo, Mkristo Mzayuni, yani yule Mkristo ambaye amebeba itikadi ya Kizayuni. Itikadi ipi? Kwamba ni lazima Wayahudi wawe na nchi, nchi yao hiyo Israeli. Sasa huyu ni Mkristo lakini kabeba itikadi ya Kizayuni. Kwa hiyo anapambana safu moja na Wayahudi kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Pamoja na kuwa misingi ya kiitikadi kati ya Uyahudi na Ukristo uko mbali kabisa, uko tofauti kabisa, lakini katika hili baadhi ya Wakristo wamefanikiwa kudanganywa na Wayahudi, wakaibeba itikadi ya Kiyahudi bila wenyewe kuelewa, wakijihisi kwamba wanapigania Ukristo wao, lakini ukweli wanapigania propaganda za Kizayuni. Kwa hiyo wanakuwa katika safu yao, na viongozi wengi tunaona sasa hivi, viongozi wa Marekani, viongozi wa Uingereza, wote ni Wakristo wa Zayuni. Yaani ni Mkristo lakini ana uzayuni ndani yake, kwa maana Israel lazima iwepo, Israel lazima isimame ili Yesu aweze kurudi kwa mara ya pili. Asilimia 20 ya Wakristo au waumini wa Kristo USA inaaminika kwamba wanaamini itikadi hii na wana nguvu sana, ndio maana wanashinikiza sana hata nchi yao kuweza kuisaidia Israeli. Kwa sababu gani? Ni Wakristo lakini wamebeba katika vichwa vyao itikadi ya nini? Ya Kizayuni. Sasa itikadi kama hizi, ndugu zangu, kwanza kabisa zinachafua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinachafua utukufu wa Mungu kwa ujumla. Itikadi kama hizi zinahalalisha dhulma dhidi ya watu wengine kwa sababu ya imani na itikadi za kimaono. Yaani ukikaa na kiongozi kama huyu wa dini, ukimwambia kuhusiana na yanayoendelea Gaza na mauaji yanayoendelea na watu walivyozingirwa, hawana chakula, hawana maji, hawana dawa, ni jela kubwa, hakuna kitu kinaingia mule ndani, mabomu yanatua kila sehemu. Unaweza ukazungumza naye muda mrefu sana, ukifikiria kwamba unaweza ukapata imani kwamba akasema kweli bwana, jambo sio zuri, lakini anazuiwa na itikadi kama hii.
kwa sababu ni itikadi ya kimaono. Atasema lakini nani kwanza alianza? Si walianza Hamas bwana, si ndio walikwenda wakawapiga wenzao pale wakawaripua, wanastahiki wapigwe. Huyu Hamas ambaye ameanza tu hivi hivi, huyu nchi yake imechukuliwa, ardhi yake imechukuliwa na watu wengine kabisa, ni haki yake kisheria kujitetea, lakini huyu kwa sababu ya kimaono na itikadi hawezi kukubali hicho kitu. Atajaribu tu kutafuta jina baya awape hawa wanaotetea haki yao ili aweze kulinda itikadi yake. Kwa hiyo atasema hawa magaidi bwana, hawa magaidi bwana, lakini ndani ya nafsi yake anajua kabisa kwamba analinda itikadi yake, sio kitu kingine. Kwa hiyo imani ya aina hii inasimika dhulma katika ardhi, sio imani sahihi. Mungu wa aina hii sio Mungu sahihi. Mungu ambaye anasema ili arudi mtume wangu basi ni lazima damu imwagike, ni lazima atakaporudi kuwe kuna bahari ya damu ya watoto na wanawake, hapo ndio atarudi mtume au atarudi Mungu. Mungu wa aina hii sio Mungu wa haki. Hakuna Mungu wa haki ambaye kurudi kwake kunategemeana na bahari ya damu itakayomwagika. Sio kweli. Hii ni itikadi inatumika kueneza mauaji katika ardhi ya Falastini. Ndugu zangu, sio wote, kuna baadhi ya viongozi wa Kikristo wamepinga kabisa ile, wanazungumza wazi Marekani kwamba Waisraeli waliokusudiwa sio hawa. Waisraeli waliozungumziwa katika vitabu vilivyopita sio hawa tunawazungumza sasa hivi. Hawa ni wakimbizi tu wameokotwa katika nchi nyingine kule, sio hawa. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya Wakristo wamejitambua kwamba wameingizwa katika propaganda ambayo sio sahihi. Na iko mifano mingi, muda uruhusu kuweza kuutoa hapa. Lakini utaona ndugu yangu Muislamu, Zionist au movement ya Zionist walipokutana huo mwaka 1800 na huko, walitengeneza mpaka bendera ya dola ya Kiisraeli wakati huo. Bendera ya Kiisraeli ina rangi ya bluu bahari, alafu ina mistari miwili ya bluu vile vile, mistari miwili ya bluu na weupe, na katikati kuna nyota. Ile nyota inaitwa nyota ya Daudi, ina pembe sita. Naam. Ile bendera bila shaka tumeiona sana, si ndio? Maana yake nini ile bendera? Maana yake mto wa upande wa huku ni mto Nile, na mto wa upande wa huku chini ni mto Euphrates uliopo Iraq na Syria. Hii sehemu yote katikati hii ni dola ya Israeli waliopewa na Mungu. Kwa hiyo kuanzia Misri, Nile mpaka Euphrates, Iraq na Syria, yote ile ni dola yao. Hiyo waliochukua sasa hivi ni sehemu tu, lakini plani ni kuchukua yote ile. Ndio maana ikawekwa ile bendera. Na iko katikati pale ikawekwa nyota yenye pembe sita ambaye ni nyota ya Nabii Daud alayhi salam, ambao wao wanamuitakidi kwamba ndio mtume wao na kiongozi wao. Sasa cha kusikitisha, leo katika nchi yetu kuna vibajaji vingi utakuta vimeweka bendera ya Israeli, viteksi sijui, maduka ya watu. Mmeona hamjaona ndugu zangu? Sisi tunaifahamu bendera ya Israeli. Unaona kwenye bajaji, kwenye duka, kwenye teksi, kwenye nini, kwenye nini. Ile sio bure. Wale sasa ndio wanaitwa Wakristo wa Zayuni, ambaye yeye bila kujielewa anapeperusha bendera ya nchi ambayo lengo lake ni kutaifisha ardhi za watu kwa maguvu. Na yeye kwa imani yake anaitia kwenye gari yake, kwenye bajaji yake, kwenye teksi yake, anajivunia kwamba na yeye ni Mkristo Mzayuni. Bila kuelewa anabariki dhulma ambaye inatendeka. Asielewi kama ndugu zetu wanaelewa au basi tu wanapewa mafundisho ya aina hii. Haya sio mafundisho ya Kikristo ambayo sisi tunayafahamu. Haiwezekani watu wakabariki dhulma. Haiwezekani watu wakapeperusha bendera ambayo maono yake ni kuchukua ardhi za watu kwa madai kwamba ardhi hizi Mungu aliwapa hawa watu. Mungu aliwapa hawa watu. Yaani ni maono tu hayo. Mungu aliwapa hawa watu. Sio sahihi kabisa. Ndugu zangu, Wapalestina asilimia 18 ni Wakristo. Hawa wanaopigwa mabomu sasa hivi wapigwa Waislamu tu. Hospitali iliyopigwa bomu sio ya Kiislamu, ni hospitali ya Kikristo ya mission. Asilimia 18. Sasa wewe ndugu yangu mwenye itikadi ya Kikristo leo unapokuwa huku unasapoti Wayahudi, Je, una support ya Wayahudi kuwaua ndugu zako walioko Falastini au yani huelewi? Sababu wako asilimia 18 na wale ndio Wakristo asili. Manake Nabii Isa alayhi salam amezaliwa Falastini, Nasara au Nazareth kama wanavyoita, amezaliwa pale na ndio Wakristo wa asili kabisa. Lakini leo wewe umekaa unafurahia mabomu yale yanayoshuka pale, unasema Israeli itasimama. Wanaokufa pale baadhi yao ni Wakristo wenzako, achilia mbali hawa Waislamu labda itikadi tofauti. Kwa hiyo ni misingi ya kiitikadi ambayo imejaa propaganda ambayo ina lengo la kuhalalisha dhulma ambayo inafanyika katika jamii hii. Haikubaliki ndugu zangu Waislamu. Palestine, dunia nzima imekubaliana kwamba ni nchi ambayo inakaliwa kimabavu, na ndio maana wakaita Palestine Occupied Territories, yani ni Palestine ni nchi zilizo occupied, zilizotekwa, ziko chini ya zimekaliwa kimabavu. Hii ni msamiati wa Umoja wa Kimataifa. Dunia nzima inakubali kwamba Palestine ardhi zake zimekaliwa kimabavu na Israeli. Zinatofautiana katika mambo mengine, lakini hilo wanakubaliana kwamba hawa ardhi yao imetekwa. Sasa wewe ndugu yangu unajitia upofu, unajitiwa uziwi vile vile kwa kusema kwamba eti taifa la Mwenyezi Mungu limepewa nchi ile na Mungu. Nchi zote duniani zinasema Wapalestina ndio wenye nchi ile kupitia Umoja wa Mataifa. Wamedhulumiwa ardhi yao, tukae tuzungumze, Palestina naye ipate ardhi zake, wakae kama wanavyokaa wananchi wengine, wagawane wao na Waisraeli nchi. Wewe unakuja unasema hapana, ile nchi yote ile Israeli kapewa na Mungu. Sasa hii itikadi ya aina gani? Haiwezi kuwa sawasawa itikadi hii hata siku moja. Ni itikadi ambayo imepotoshwa kwa kuhalalisha dhulma ambayo inafanyika katika nchi ya Palestine.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.